Katika hali ya kubadilishana mawazo na kuletea kipindi hichi uweze kujifunza kutoka kwangu na mimi niweze kujifunza kutoka kwako, kwa sababu najua kipindi unapoangalia video hii, ukipata muda hata dakika 5 utaweza kufikiria kitu fulani ambacho unaweza kuandika kwa comment ambacho kinaweza kunisaidia mimi, ushauri ama kile ambacho unaona pia kuongeza kwa kazi tunayoifanya. Malengo yetu ni kufanya jamii yetu pale tuliposimama tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi naamini ninachokijua inawezekana unakijua lakini ukijui vizuri, na wewe unachokijua mimi sikijui. Kwa hiyo kwa pamoja tunajenga jamii ambayo ina watu ambao wameelimika. Basi leo tunakwenda kujifunza mambo manne ambayo itakufanya wewe udumu kwenye kazi yako kama mwajiriwa. Jambo la kwanza tunaona kuipenda kazi yako. Ndugu yangu, hata ufanye nini, hata uende wapi, hata ujitahidi namna gani, ikiwa upendi kazi yako, huwezi kudumu kwenye kazi hiyo. Na ni kweli ziko kazi ambazo jinsi zinavyoendeshwa huwezi kuzipenda. Na ndio maana unashauriwa kwamba unapotafuta kazi, kabla ya kusaini inatakiwa uelewe sheria za kazi, kwa sababu hizo hizo sheria mbele ya safari zitakubana. Inawezekana ulikubali ukuelewa ukasaini, lakini kwa sababu utakuwa na muda wa kupitia sheria za kazi na mazingira ya kazi, itakufanya ufanye maamuzi ya kufanya kazi hiyo na kuipenda kazi hiyo. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona kuipenda kazi yako. Ukiipenda kazi yako utaithamini, ukiipenda kazi yako utaijali, ukiipenda kazi yako utailinda. Kwa gharama yoyote utalinda kazi yako usipoteze, kwa sababu unaipenda kazi yako. Jambo la pili tunaona kuiheshimu sheria au sheria za kazi, kuziheshimu sheria za kazi. Hakuna kazi ambayo inakosa sheria. Kazi zingekuwa hazina sheria zisingeitwa kazi, kwa sababu wanakutana watu tofauti tofauti, kila mtu ana elimu yake, kila mtu ana nidhamu yake. Kwa hiyo kwenye kazi ni lazima kuwe discipline. Discipline itafanya watu wanyooke, wakae kwenye mstari. Unajua kwamba nikifanya hili nitakuwa nimekosea, na nikifanya hili nitakuwa naheshimu sheria. Kwa hiyo katika kuiheshimu sheria itakufanya pia, jambo la kwanza tumeona kuipenda kazi. Ukishapenda kazi yako utaiheshimu, na ukiheshimu utakubaliana na sheria za kazi. Sheria za kazi zinasemaje? Tufike kwa muda kazini, tuwaheshimu wakubwa wa kazi, tuhakikishe tumetimiza majukumu tuliyopewa kazini, na kutengeneza mazingira ya mawasiliano na wafanyakazi wenzetu. Hivyo ni vipengele katika pointi ya pili. Sheria za kazi zinakulinda wewe, zinamlinda pia yule mwajiri wako. Wewe ukiwa kama mwajiriwa na mwajiri, lazima ziwepo sheria ambazo zitawabeba nyewe wawili. Jambo la tatu ni kuridhika na malipo, ina maana mshahara. Naongelea mshahara kwa sababu walio wengi wanaenda kwenye kazi bila kuisoma kazi, bila kuielewa kazi inahusiana na nini. Na ndiyo maana wanajikuta kwamba wanapewa mishahara ambayo wao hawakuridhia kabla hajafanya maamuzi. Kwa hiyo unapopita kwenye sehemu za mabango wanatafuta wafanyakazi, iwe kwenye magazeti, iwe sehemu yoyote ile ambako kuna mabango ya wafanyakazi wanaotafutwa, Ndugu yangu, jaribu kusoma vizuri, uelewe kila kipengele, kwa sababu malipo yatakufanya wewe uweze kukimu mahitaji yako. Ina maana mshahara wako ukiwa unaweza kubeba gharama zako zote, hiyo ni kazi ambayo itakufanya ufanye maamuzi ya kuikubali kwanza hiyo kazi, na pia kuridhika na mshahara wako. Ina maana kipato unachokipata kinabeba majukumu yako yote. Ukiridhika na jambo hilo, hilo pia litakufanya wewe udumu kwenye kazi yako, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakupeleka roho juu. Ukiangalia mshahara unasema huu mshahara sio kila sehemu ambako naweza nikapata mshahara huu. Kwa hiyo ukiangalia majukumu yako, mshahara wako unakimu mahitaji yako. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya kushikilia, hiyo ni kazi ya kuendelea nayo. Kile unachokitafuta unakipata. Na jambo la mwisho kabisa tunaona kutengeneza mazingira ya kazi yako yawe rafiki kwako. Kuna watu wanajikuta akae kwenye kiti apate upepo mzuri, wakati kazi yake aliyofanyia maombi ni kazi inamhitaji akae kwenye chumba cha baridi. Sasa huyu mtu kama hajatengeneza mazingira ya eneo la kazi yake, hawezi kudumu kwenye kazi. Na ukikataa majukumu moja kwa moja umeanza kuvunja sheria za kazi. Umeona? Na usiporizika pia na malipo, unakuwa ni mtu ambaye unafanya kazi hii miezi miwili, unahama kwenye kazi nyingine, kwa sababu unatafuta sehemu ambako panaweza kukulipa vizuri. Na pia usipotengeneza mazingira yako ya kazi yawe salama kwako, huwezi kudumu kwenye kazi. Kwa hiyo katika pointi hizi nne ambazo tumejifunza leo, ukizizingatia itakuwa ni siri kwako, itakuwa ni ufunguo kwako, itakuwa ni kitu ambacho kimekufanya utoke hapa ulipo na upige hatua mbele. Itakusaidia kudumu kwenye kazi. Katika video inayokuja tunakwenda kuona faida za kudumu kwenye kazi yako. Faida za kudumu kwenye kazi yako. Ukitaka kudumu kwenye kazi yako, basi angalia video hii.